Info Channel. Subscribe now.
Wanasema Mwamba sasa hivi hayupo kwa zake mbele, sijui kamia Marekani. Pengine wewe ni mtu wa karibu na lolote la kusema kuhusiana na hizo ambazo zilizopo mtaani.
Yeye kaenda Marekani kwenye mishe zake, afu sio kwa sababu ya ngoma, kuna mishe zake anafanya tu kule, ndio maana yuko kule. Zikiisha atarudi.
Ngoma imekaa trending siku kadhaa hivi, imeshusha ngoma mbili ambazo zilikuwa na wapinzani sana ile. Mzee, siku kadhaa inachungulia ngoma trending.
Kuingia trend, ngoma zangu kuingia trending kitu cha kawaida, ni kama zile Kaolewa, Kibamia, zote zilikuwa trending number 1. So zile tu zipo nyingi. Afu hii hapa Ogopa Goma halina hata nini video yani. Teaser tu yani, hata promo radio na ipigwa ifanyeje, wana tu wamekubali. Ujue Mungu akisha bless kitu kinaenda tu. Unaona? Kwa ni goma fulani ambalo afu sasa hivi kwenye hip hop, yani ukiongelea hip hop bongo, ukiacha hii ngoma afu au kauacha huu mdundo, sikuelewi.
Tuje kwa Mwamba ambaye amekaa kwenye chorus 16, wapo na 16 chorus ya sijui ya 6 7 hivi. Lakini Mwamba kama achomoki peke yake ile peke yake hivi. Umemweka kwa ajili ya kukaa kwenye chorus ama ni lini utamwachia Mwamba?
Amna ujue bana, ile kukaa kwenye chorus, so yani kuna watu wengine tuseme nyota zao zimekaa hivyo. Wewe mtu kama Nyandutozi kuna ngoma ambayo amewahi kuimba peke yake, hewa ni verse moja basi, lakini unakuta ngoma ni ya kwake. Kwa kuna mtu mwingine yani anapendezewa sana kukaa labda kwenye chorus au kufanya verse tu moja. Alafu 16 sio kwamba eti msanii wangu, no, 16 ni msanii ambaye sometimes tunafanyaga naye kazi labda kwenye collab za watu wengine, but yeye mwenyewe akiwa tayari kufanya ngoma yake kama yeye, it's okay. Yeah, it's just a matter of business. Kama yuko atakuwa fresh, mkwanja wake upo, tunafanya kazi bia tu.
Kushirikishana sio issue sana kwa sababu bado ngoma itakuwa ni yako. Nyando hapo awali alikuwa anaimba peke yake, sasa hivi imekuwa kama style hizi labda katika kutafuta ladha nini. Yeye sasa hata kushirikisha watu basi atoe dude ile 16 huyo hapo. Mwamba peke yake labda akamshirikisha anamiliki 16.
Nice yeye labda ndo hajawa serious. Siku akiwa serious atafanya kwa sababu sidhani kama kuna msanii yoyote ambaye anaweza akamgusa 16 akasema bana, naomba ni bless hata verse au mimi na kiasi kadhaa, naomba verse au chorus tutoe ngoma. Hashindwi hicho, labda ana mipango yake mingine, muda wake labda hujafika, lakini siku mipango yake ikikaa sawa ataweza akafanya hicho kitu.
Wadau wamekuja kiasi gani baada ya kusikia ngoma ile ama baada ya kusikia unyama sasa hivi unaofanya Bea? Maana tukiwasha tu radio, tukiwasha nini, tukicheki huko mitandao tunasikia Bea, Bea. Watu wanafuata kiasi gani sasa hivi katika kuhakikisha kwamba nao wanatoa kazi na wewe?
Wengi sana nahisi umekutana na viatu kibao pale nje, wengine wapo ndani, wengine nje.
Bwana kweli hapo nikajua labda pana maulidi ndani hivi ama ama ndo kaolewa hivi waje.
Hamna. Hamna, ndo hivyo yani, watu wamerespond vizuri na simu nyingi zinaita sana. Yeah.
Okay. Neno la mwisho kwa kijana ambaye amekata tamaa kwenye muziki, hususan yule ambaye anatengeneza kama wewe producer ama mtayarishaji.
Bana, kwanza mziki ni mgumu. Mziki asasa kwenye kitengo cha production inabidi uwe na roho mbaya, kitu cha kwanza. Usimuonee mtu aibu, be straight. Ila heshima na adabu kitu cha kawaida. Yaani usiseme kwamba uwe rude kivile, a. Vumilia sana kwa sababu kazi nyingi za bure utafanya mpaka kuja kufikia hatua kama hii. Yaani mpaka msanii aje kukuamini kufanya na wewe kazi. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna uvumilivu fulani ile. Ukikata tamaa mapema tumekusahau bro. Na kuna wale wanapiga hit moja wanajisahau kabisa, wanajiona wamemaliza. Sio nzuri. Tulia kwanza, kaza, piga madude mpaka jamii inakuja kukuamini na ukubali kwamba wewe ni wewe. Unakuja kufanya kitu kidogo. Endeleeni kukaza wanangu.
Watoto wa kike nao wamepita hapa, kina Tana, kina Mimi Mars nini, pengine wengine nao wanakuja zaidi, ama kuna surprise nyingi za wasanii wa kike ambazo zipo hapa.
Wapo wasanii kibao na leo nice na session mida mida fulani hivi. Wasanii wa kike wapo wengi sana. So unajua studio inakaje bila msanii wa kike bana? Maniga tu mnaangaliana. Mambo gani?
Bana, haina noma mama.
Fresh baba.
Chokoza.
Ora.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.